Na mtazamaji, ajali nyingine imetokea hii leo ambayo ilisababishwa na gari la mheshimiwa fulani hapa nchini Kenya na kupelekea watu watatu, miongoni mwao kukiwa watoto wawili, kuuawa kwenye ajali baina ya pikipiki iliyokuwa imebebwa na gari linalosemekana kuwa la mbunge wa Suna ya Magharibi katika barabara ya kutoka Bomet kuelekea Kisii. Inaarifiwa kuwa dereva wa gari hilo la mbunge alijaribu kulipita lori lililokuwa mbele yake, lakini akakutana ana kwa ana na pikipiki hiyo. Na ajali hiyo ilivyotokea vurumai na maandamano ya wenyeji pia yaliweza kushuhudiwa katika sehemu hiyo. Mwanahabari Saida Swaleh anatufungulia taarifa za KTN leo na taarifa hiyo.
Hili ndilo gari linaloripotiwa kumgonga dereva wa pikipiki aliyeabiri watoto wawili katika barabara kuu ya Bomet na Kisii, eneo la Chepkosa. Ni gari linalodaiwa kumilikiwa na mbunge wa Suna Magharibi Joseph Ndiege aliyekuwa safarini na familia yake katika barabara hiyo baina ya Sotik na Bomet akielekea jijini Nairobi. Walioshuhudia wanadai kuwa dereva wa mbunge huyo aliendesha gari kwa mwendo wa kasi na kujaribu kulipita lori lililokuwa likiendeshwa mbele yake na kukutana na pikipiki hiyo na kusababisha ajali iliyopelekea vifo vya waliokuwa wameabiri pikipiki hiyo. Hali iliyozua mtafaruku katika eneo hilo baada ya vijana kuandaa mgomo na kusimamisha usafiri, wakitaja kuwa malalamishi yao yamepuuzwa kwa muda mrefu sasa.
The people you see here are angered because 3 people have been killed in an accident. And for police to come and chase us around with pistols like rabbits, that is wrong and it's a violation of our rights as enshrined in the Constitution.
Many people have perished on this road. The kids who have died today belong to my school. I'm their teacher, and I feel so sad when the police try to use force instead of diplomacy.
Imeibuka kuwa watoto waliofariki ni watoto wa kakake gavana wa Bomet Isaac Ruto aliyefika katika eneo la ajali ili kujaribu kupunguza vurumai iliyozuka. Akionekana ni mwingi wa huzuni kufuatia ajali hiyo, duru zinaarifu kuwa mbunge huyo wa Suna Joseph Ndiege alipata majeraha madogo na kupelekwa katika hospitali ya mishonari ya Tenwek kupata matibabu, huku familia yake wakinusurika. Barabara hii ya Bomet na Kisii imegonga vichwa vya habari kufuatia ajali za kila leo, wakazi wakijawa na hasira kuhusu takwimu zinazozidi kukua.
Hata tulikuwa tumeokota mapakio ya watoto. Instead watueleze ni nini kenye inaendelea ama atuulize ni nini kenye imeendelea na shida yenu ni nini, akatufiatilia tear gas. Na zaidi ya hiyo wakaenda mpaka kwa kijiji wakifyatua hiyo tear gas.
Na tunasema peupe, kila askari akisikia leo hatufungui njia mpaka tupate suluhisho. Na mimi nawaomba nyinyi raia tusitoke hapa mpaka tupate suluhisho yetu.
Uchunguzi unaendelea kujaribu kubaini mbivu na mbichi.
Na tunashindwa. Tuko serikali gani? Serikali ya kufinyika na kutatisika milele na milele.
Saida Swaleh, KTN leo Wikendi.